Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezwe. Sasa moja kwa moja tunajua kwamba timu za taifa zipo kule nchini Ivory Coast katika michuano ya AFCON ambayo inaendelea hivi sasa, na hatua ya makundi ishakamilishwa, baadhi ya timu zikiwa zimeshafunga safari kurudi nyumbani. Pia kuna baadhi ya timu ambazo tayari zisha qualify kwenda pale hatua ya 16 bora ili kwenda robo finali na kwenda finali kumtafuta bingwa wa michuano ya AFCON mwaka 2023. Sasa moja kati ya story ambayo imekuwa ikitrend ni baada ya kikosi cha Tanzania Taifa Stars kufanya vizuri au kwa mara ya kwanza kutoa alama mbili katika michuano hiyo, kwa sababu tangia Tanzania tuanze kushiriki michuano hiyo, basi tukiingia tunakula chuma tunarudi nyumbani, yaani hatujawahi kuambulia alama yote. Lakini kwa hivi sasa Tanzania, kikosi cha timu ya taifa Tanzania kimesalia au kimeondoka na alama mbili baada ya kutoa draw michezo miwili kwenye kundi F ambao ilikuwa ikikutanisha Morocco, Congo, Tanzania pamoja na Zambia. Kwenye kundi letu, kundi F, timu ambayo imetuwakilisha kwenda kwenye hatua 16 bora ni timu ya taifa ya Morocco pamoja na Congo. Pia Zambia inaweza kapita kwa best loser, lakini Morocco ikiwa imekwenda kwa alama 7, lakini kwa Congo ikiwa imekwenda kwa alama ya alama 3, lakini kwa Zambia ikiwa na alama 2, lakini Tanzania pia tukiwa tuna alama 2, yani kwamba tukiwa tumefungana kwa alama 2, lakini Tanzania tukiwa tumeruhusu magoli zaidi ya 4, yani ikiwa magoli 3 kutoka kwa Morocco tukiwa tumefungwa mchezo wa kwanza, goli 1 kutoka kwa Zambia ambao tulidraw nao goli 1-1, lakini kwa Congo tulitoka alama ya 0-0. Lakini sasa moja kati ya story ambayo ikiwa imetrend zaidi kupitia mechi hiyo ambayo ya mwisho ya Tanzania ya kufunga ukurasa wa kufunga safari na kurudi nyumbani ambayo ilichezwa Tanzania dhidi ya Congo ni forward ambaye alishawahi kucheza katika timu ya Tanzania ya Yanga Sport Club, Fiston Kalala MAYELE, baada ya kuandika mambo mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa maana kwamba mchezo huo tulitoka 0-0, lakini aliahidi kwamba atafanya ushindi au ataleta ubingwa kwenye timu yake ya taifa ya Congo na kuifunga Tanzania. Lakini kwa namna moja nyingine naweza kusema kwamba Fiston Kalala MAYELE ni mchezaji ambaye aishafanya vizuri sana Tanzania, na baadhi ya wachezaji wa Tanzania wakiwa wanamjua MAYELE ni mchezaji gani, ana uwezo gani na anafunga vipi na utaalamu wake kufunga magoli. Lakini licha ya kitu hicho, lakini kocha timu ya taifa ya Kongo alimpa nafasi MAYELE ya kumwanzisha kwa sababu moja kwa moja inajulikana kwamba MAYELE anatujua Tanzania, kwa hiyo akampa nafasi ya kwanza. Licha ya michezo yote ambayo imepita huko nyuma, MAYELE alikuwa akitokea sabu, lakini mchezo huu wa Tanzania dhidi ya Kongo MAYELE alipewa nafasi ya kuanza ili kuja kutuadabisha Tanzania kutufunga. Lakini ilikuwa tofauti zaidi baada ya MAYELE kucheza mchezo huo, lakini hakufanikiwa kupata nafasi ya kuliona lango la Tanzania Air Manula, kipa Simba Sport Club, lakini hakufanikiwa kuona goli hilo. Zimetokea tactics mbili tatu ambazo alifanikiwa kufika karibu na eneo la goli, lakini walinzi wetu Baka pamoja na Mwamnyeto waliweza kumdhibiti, lakini pia vile vile moja pia Manula aliweza kumdhibiti na kutokea na kwenda kuzuia shambulizi hilo. Kuna moja ambao MAYELE alikuwa anafanikiwa kuingia ndani ya box, lakini Baka pamoja na Mwamnyeto walikwenda kuzuia shambulizi hilo. Mashambulizi ya kichwa mengi sana aliweza kumzuia MAYELE, lakini MAYELE kupitia kurasa wake ya Instagram aliandika maneno yafuatayo kwamba kumbe walicheza na mabeki watano nyuma. Huo ndio utani wa MAYELE. Lakini MAYELE alizungumzia maneno hayo baada ya kuwa kwamba amezuiliwa kupata goli ndani ya mchezo huo, lakini pia hatimaye akafanikiwa kufanyiwa sabu na kutoka. Lakini MAYELE alikuwa analalamika kumbe amecheza na mabeki watano nyuma. Hiko ndio kitu ambacho kwa namna moja nyingine anadhani kwamba kimesababisha kutoweza kuliona lango la Taifa Stars. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wakaja kwenye komenti ya MAYELE na kuandika kwamba Baza ushaanza kuwa Mswahili kumbe na yeye ni Mzalamu. Wengi sana andika maneno mengi sana, lakini ndio maneno ya MAYELE kupitia kurasa yake ya Instagram. Lakini Tanzania leo tumeweza kufanikiwa kufika hatua kubwa sana kuchukua alama mbili, lakini pia tunatarajia kuja kufanya makubwa sana 2025 kwenda 2027 itafanyika hapa nyumbani. Naona Tanzania kikosi hichi kitakwenda kufanya makubwa sana katika mwaka 2025 pamoja na 2027 kutokana na kiwango kilichokionyesha na ubora wa wachezaji ambao tunao kwa hivi sasa. Sasa utakuwa mwanafamilia ya MCHEZO HD pale endapo utalike pamoja na kusubscribe. Pia usisahau kuturn on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Je, tuambie unadhani kwa kikosi hichi ambacho Taifa Stars tulipofikia hivi sasa, endapo tukipata nafasi au mwaka 2025 kwenda 2027 tunaweza kwenda hatua hata robo finali hata kwenda finali moja kwa moja? Tuachie comment yako hapo chini. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na uchezwe.